Bimaana kwamba watoto wetu tunawaandaa kuja kurithi dunia, hatuandai kurithi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambacho kinawaandaa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwa ni watu wa kweli, kuwa ni watu waadilifu, kuwa ni watu wacha Mungu, kuwa ni watu wanaopenda akhera kuliko dunia, kuwa ni watu wanaoipenda dini kuliko dunia.
Hata kama kaiba, kadhulumu, ni mheshimiwa, ni baba mzee, unasikia, unaona mzee. Sisi katika Uislamu hilo hatuna. Heshima yetu ni anayesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah mukhlisan lillahi, anayataja hayo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anatekeleza yale Mungu anayataka, huyu lazima tumpe heshima.
Ziko saumu za Jumatatu, za siku nyeupe ya thalathata ayami fi kulli shahri, hizo mambo mengi. Kuna swala za dhuha, sunna nyingi zimekufa. Pacha wangapi wenye haja ya kupewa sadaka? Utapata wangapi? Kupika wali sufuria 5, 10, 8, watu wakala wasema twampenda Mtume, Mtume alifunga, sisi twala. Twampenda Mtume kwenye siku yake ya kuzaliwa, yeye ilikuwa tabia yake huikumbuka siku hii kwa kufunga. Sisi hapana, sisi twaikumbuka siku hii kwa kula.
Pindi jambo la uongozi au majukumu ya namna kwa namna yanavyoegemezewa kwa aina ya watu ambao watu wale si wenye sifa hiyo, hawastahiki jambo hilo, fantadhir saa, subiri kiyama. Hapo inaposubiriwa tu ni amri ya Allah tabaraka wa taala kusimama kiyama.
Mwisho akasema wa qiblatuhum nisaahum, wa qiblatuhum nisaahum. Baya zaidi, maamuzi watakayokuwa wanayatoa yatakuwa yanasimamiwa na wake zao. Mshama mbona mtoto kavaa suruali? Ah bana, mama kasema bana, tafanyaje bana? Unajua mke wangu bana, la kakasirika, akaamua basi avae leo mara moja, sio vibaya. Mtoto avae suruali na t-shirt ateme, maana mke wangu amekasirika. Ndio qiblatuhum nisaahum, yani mwelekeo wao ni wanawake, wakishasema wenyewe ni kimya.
ومن في عفوه السلوى على.